Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM, na miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan amewataka wadau wa siasa nchini kutumia uhuru wao pasipo kuingilia wengine, ikiwa ni pamoja na kufuata sheria na taratibu za nchi. Polisi mkoa wa Simiyu inawashikilia wanawake wanne kwa tuhuma za kumshambulia mkandarasi anayejenga barabara ya Nkololo Bariadi wakati wakifanya mila ya jadi. Na Kenya imeanzisha kampeni ya siku 100 ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa surua na saratani ya shingo ya kizazi. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni Mwanaidi Suleiman. Dodoma. Rais Samia Suluhu Hassan amesema kitendo cha wadau wa siasa kukaa kwa pamoja kunaashiria ukomavu wa siasa uliopo nchini, ikiwa ni pamoja na amani na mshikamano wa taifa. Rais ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wadau wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa unaofanyika jijini Dodoma. Aidha, amewataka wadau hao wa siasa kutafsiri mfumo huo kama mfumo chanya katika kuipatia nchi maendeleo na ustawi wa wananchi wake. Hata hivyo, Rais Samia amewataka wadau hao kutumia uhuru wao pasipo kuingilia wengine, ikiwa ni pamoja na kufuata sheria na taratibu za nchi.
Lakini ndugu zangu, mnaichukulia mikutano kama mmepata uhuru wa kuriot, kutengeneza civil strife, sijui fujo za kijamii. Hatuendi hivyo. Sheria lazima zichukue mkondo wake. Kwa naomba mjadili na mjifunge wenyewe hapa jinsi mtakavyokwenda kufanya mikutano ya hadhara. Nataka msajili jeshi la polisi, kaeni na hawa watu muone, kwa sababu ni haki yenu, ni haki yenu ya kikatiba zenu na kikatiba ya nchi kufanya mikutano, kunadi sera zenu, lakini mnaivunja nyinyi wenyewe, mnajinyima nyinyi wenyewe. Hakuna atakayekubali. Anaongoza nchi, unatoa kibali, kafanyeni mikutano, mnakwenda mnapita kuvunja magari ya watu, kufanyaje, kuvuruga, kunini. Nani anakubali? Hakuna atakayekubali, mtafungiwa tu. Lakini onesheni siasa za kistaarabu, onesheni ukomavu wa kisiasa.
Kigoma. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amewasihi Watanzania kutumia vyema mawasiliano katika kujiletea maendeleo, ikiwa ni pamoja na kupata maarifa mapya ya kilimo, ufugaji pamoja na biashara. Dr. Mpango amesema hayo wakati akizindua huduma ya mawasiliano katika kata ya Kajana, kijiji cha Kasumo, wilaya ya Buhingwe, mkoani Kigoma, huduma iliyofikishwa na shirika la mawasiliano nchini TTCL kwa kushirikiana na mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF. Amesema serikali inaendelea kuboresha huduma za mawasiliano hasa maeneo ya mipakani ili kurahisisha maendeleo ya wananchi pamoja na kuongeza ulinzi na usalama katika maeneo hayo.
Vijana, mmesikia nilichosema? Mtumie huduma hii kwa maendeleo, sio kuangalia vitu vya ovyo ovyo. Kamwe msitumie mitandao ya simu kutukana au kukashifu watu wengine. Uharibifu wa miundombinu hii ya mawasiliano itakuwa na hasara kubwa na madhara makubwa sana kwetu Wanakasumu, Wanabuhigwe, kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo ukiharibiwa huu mtambo, maana yake ni kuwa tutakosa huduma ya mawasiliano na faida zake zote kama nilivyozieleza.
Dubai. Serikali ya Tanzania imehakikishia jumuiya ya kimataifa kwamba itaendelea kuwekeza rasilimali fedha kwa ajili ya kuendeleza elimu ili kuwa na jamii iliyoelimika kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Ahadi hiyo imetolewa mjini Dubai na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Lameck Nchemba kwenye kilele cha mkutano unaohusu uwekezaji kwenye sekta ya elimu katika karne ya 21, hasa baada ya janga la ugonjwa wa Uviko 19 kuzitikisa nchi nyingi duniani. Dr. Nchemba amesema kuwa serikali itaendelea kuongeza bajeti ya sekta ya elimu kila mwaka kadri rasilimali fedha inavyopatikana na kuiomba jumuiya ya kimataifa kuchangia juhudi hizo za serikali.
Bajeti ya elimu imekuwa ni bajeti ya kipaumbele kuanzia elimu bila malipo, mazingira ya ufundishaji, vitendea kazi vya ufundishaji na level zote mpaka ngazi ya elimu ya juu. Kwa hiyo Sisi kama nchi tumewapa hiyo commitment kwamba Tanzania itaendelea kuongeza bajeti kwa ajili ya kuwafanya watoto wote wa Kitanzania wapate elimu, tena elimu iliyo bora, na hiyo ni dira ya Mheshimiwa Rais, na ndio maana ameona watoto wote bila kuwabagua waende shule.
Kwa upande wake, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amesema kuwa nchini Tanzania kuna utashi wa kisiasa wa kuendeleza elimu ambapo bajeti ya elimu imekuwa ikiongezeka kila mwaka na mpaka sasa imefikia zaidi ya asilimia 17 na kwamba huenda siku zijazo ikafikia asilimia 20 ya bajeti yote ya serikali. Dar es Salaam. Waziri wa Viwanda na Biashara Profesa Kitila Mkumbo amesema serikali imetoa vipaumbele katika uanzishwaji wa viwanda vya aina mbalimbali ikiwemo viwanda vya kuzalishia vifaa vya ujenzi kwani vina uhitaji mkubwa katika kuendelea kujenga taifa. Waziri Mkumbo amebainisha hayo wakati wa uzinduzi wa kiwanda cha kuzalisha mabati cha Epic kilichopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Amesema serikali inaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa wenye viwanda nchini ili kuwezesha kuzalisha bidhaa bora, kukidhi mahitaji ya watu sambamba na kulipa kodi kwa wakati. Mkurugenzi wa kiwanda hicho Christopher Mbuya ameiomba serikali kudhibiti bidhaa hafifu na bidhaa bandia zinazoingizwa sokoni kutoka nje ya nchi ili kuvipa nafasi viwanda vya ndani kuuza bidhaa zao. Simiyu. Jeshi la polisi mkoa wa Simiyu linawashikilia wanawake wanne kwa tuhuma za kumshambulia mkandarasi anayejenga barabara ya Nkololo Bariadi wakati wakifanya mila ya jadi. Taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu Blasius Chatanda imesema kuwa kundi la wanawake lilimshambulia mkandarasi kwa kumpiga na mawe sehemu mbalimbali za mwili wake na kumsababishia majeraha. Amesema kundi hilo la wanawake waliokuwa katika kutimiza mila zao za Kisukuma, ambapo mwanamke aliyejifungua kisha mtoto kufariki huwa wanaenda kufanya tambiko, hivyo wakiwa njiani pindi wanapokutana na mwanaume yoyote huanza kumshambulia. Dar es Salaam. Wizara ya Maliasili na Utalii nchini inatarajia kuyaingiza maeneo mengi yenye uzuri yaliyobeba urithi adhimu wa historia kwenye urithi wa dunia ili yaweze kuvutia watalii wengi, kutoa fursa za ajira na kuchangia pato la taifa. Katibu Mkuu wa Maliasili na Utalii Dr. Alan Kishwa na Mkurugenzi Mkuu wa Makumbusho ya Taifa Dr. Noel Lwoga kwenye ufunguzi wa mafunzo ya namna ya kufanya maeneo yenye uzuri uliopitiliza katika nchi za Afrika kuingia kwenye orodha ya urithi wa dunia. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa mfuko wa urithi wa dunia Afrika AWHF Bwana Soyub Varios ametoa wito kwa nchi za Afrika kuongeza kasi ya kuwa na maeneo mengi ya urithi wa dunia. Njombe. Mkazi mmoja wa kijiji cha Imalinyi kilichopo wilaya wa Wanging'ombe mkoani Njombe, Anania Bangule amehukumiwa miaka 30 jela baada ya kukutwa na hatia ya kumbaka binti wa miaka 17. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi mfawidhi mahakama ya wilaya Njombe Matilda Kayombo amesema mshtakiwa huyo pia amehukumiwa miaka 7 jela baada ya kupatikana na hatia ya kumtorosha binti huyo. Amesema matukio yote mawili yaliyotokea tarehe 24 mwezi Juni mwaka huu katika mtaa wa Kitisi uliopo Makambako wilayani Njombe. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM na sasa ni habari za kimataifa. Kampala. China imetoa msaada wenye thamani ya dola milioni 2 za Kimarekani kupitia shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP kwa kusaidia watoto wa shule za eneo la Karamoja kaskazini mashariki mwa Uganda. Mwakilishi wa WFP nchini Uganda Abdurrahman Meigag amesema msaada huo ni muhimu sana kwa watoto kuendelea na masomo yao wakati shule zimefungwa kutokana na athari ya gonjwa la virusi vya korona, kwani chakula kitapelekwa nyumbani kwao. Balozi wa China nchini Uganda Zhang Lizhong amesema kwenye sherehe ya makabidhiano kuwa China inaiunga mkono kidhabiti Uganda katika juhudi zake za kuhifadhi nguvu kazi kwa ajili ya siku za baadaye. Nairobi. Kenya imeanzisha kampeni ya siku 100 ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa surua na saratani ya shingo ya uzazi kwa ajili ya kukabiliana na athari za magonjwa hayo kwa makundi ya watoto pamoja na wanawake, na kutaka wazazi wote kuhakikisha watoto wanapewa chanjo hizo. Kaimu mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Afya ya Kenya Bwana Patrick Amoth amesema kuwa utoaji wa chanjo za kusaidia kinga ya mwili zimepunguza vifo na magonjwa kutokana na maradhi ya maambukizi ya utotoni kwa 70%.
Aidha amesema hata hivyo chanjo hizo dhidi ya surua na saratani ya shingo ya uzazi imewafikia asilimia 30 mpaka 50 tu ya walengwa, ambapo watoto wasiopungua 300,000 nchini humo wanakosa chanjo muhimu mbalimbali kila mwaka. Jakarta. Indonesia imeongeza tahadhari ya tsunami kufuatia tetemeko kubwa la ardhi la chini ya bahari la kipimo cha Richter 7.3 katika kisiwa cha Flores. Hali hiyo imesababisha taharuki katika eneo hilo ambalo mara kwa mara hushuhudia mitetemeko ya ardhi inayosababisha vifo. Hata hivyo, hakuna uharibifu wala waliokufa kufuatia tetemeko hilo la leo. Kwa mujibu wa taasisi ya masuala ya kijiolojia ya Marekani, tetemeko hilo lilipiga eneo la urefu wa kilomita 18.5 chini ya bahari na kutikisa mpaka kaskazini mwa mji wa Maumere, ambapo ndipo mji wa pili kwa ukubwa katika kisiwa hicho cha Flores. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Taarifa nyingine ya habari ungana nasi saa 12 jioni. Mimi ni Mwanaidi Suleiman.